As our hotspots.
Wakazi wanaoishi sehemu za uchimbaji madini wanaimani kuwa muda wa uchimbaji madini na kampuni ya Base Titanium utaongezwa baada ya kukamilika kwa utafiti katika baadhi ya maeneo. Ni mwaka mmoja tu uliosalia kwa kampuni hiyo kutamatisha shughuli zake, ila kwa mujibu wa idhini iliyotolewa na waziri wa madini, wana fursa ya kuongezewa muda. Tobias Chanji ametutumia taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Kwale.
Wazi kwamba shughuli za uchimbaji madini katika eneo la kaunti ya Kwale na kiwanda cha Base Titanium zitakuwa zinakamilika mwaka ujao, mwaka 2024 mwezi wa Desemba. Nakumbuka kuwa ni juma lililopita tu ambapo waziri wa madini Salim Mvurya ambaye alikuwa ametoa ile au alikuwa ameamrisha kuondolewe ile amri ya kuwa walikuwa wamezuia kupeana vyeti kwa kampuni za uchimbaji madini na vile vile upande wa utafiti. Hii leo tuko katika kijiji cha Magaoni na hapa walioko nyuma yangu ni wanakijiji tu kutoka vijiji vinane ambavyo ardhi zao zitakuwa zinatumiwa au zishatumiwa katika utafiti wa madini mengine ziada. Almradi baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo ya uchimbaji wa madini wataweza vile vile kuchimba madini katika maeneo haya. Na hii leo tunataka kupata tu hisia za wakaji hawa, tukianza na mwenyekiti wa wale ambao wamefika hapa kutuelezea tu labda hisia yako ni ipi, majina yako?
Majina yangu naitwa Swale Ramadhani Mwinyi, na hisia yangu ni kwamba tunataka tubaki na hii kampuni ili tuweze kuboreka zaidi. Faida yenye tumeona huko nyuma ndio imetufanya sisi wakazi wa vijiji vinane tukaungana na tukakaa na kampuni, tukazungumza na tukakubaliana, tukafanya utafiti wetu bila shida, bila kusukuma, bila kunyanyaswa. Na si kwamba kuna mtu alikuja kutushawishi, ni sisi wazee wa vijiji vinane tulikaa na kujadili kwamba iwapo kampuni itaondoka itatuacha pweke, na tunashukuru kama sisi ma village elders tumepunguziwa kesi ndogo ndogo, wizi wa kuku umepungua, wizi wa nazi umepungua. Ni vitu ambavyo hivyo ni Base ndio imeondoa hiyo hali, kwa sababu watoto wanazo sehemu za kujishughulisha na kupata pesa ya kujihifadhi. Kwa hilo likatukusanya, tukakaa na kampuni, tukazungumza na tukakubaliana na tukafanya zoezi. Mimi kama chairman wa village 8 naomba rais pia aweze kunifungulia mlango nifike nimuone kwa sura, ili naye niweze kumupa machache miongoni mwa faida hizi ili aweze kuipa kampuni license.
Haya, asante. Wacha nizungumze na mama. Mzee anasema wizi wa kuku umepungua, labda wewe una yapi ya kusema? Sogea karibu, majina yako tuone.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Mwaka Nyae. Mimi hasa nikiongelea upande wa maendeleo ya wakina mama. Kusema kweli wakina mama tumeendelea hasa. Hususan jana tu tulikuwa naibu wa gavana pale Base Titanium akiwa amekuja kushuhudia jinsi kina mama tulivyoendelea. Tumepewa kuku, tunafuga kuku kwa sasa hivi, na pia wale kuku endapo na kutaga mayai, sisi ndio tutafaidika. Jambo lingine pia kwa upande wa kina mama vile vile tumepewa matenti, masufuria, masahani, tunakodisha kwa hafla mbalimbali. Na kule kule katika zile hafla kunazo pesa ambazo tunalipwa kutokana na zile tent, yale masufuria, wakina mama tunafaidika na mambo hayo. Kusema kweli kabisa Base Titanium imetushika mkono hasa katika upande wa kina mama. Hata pia sasa wamama tunaendelea kung'ara na tutazidi kung'ara na kuiunga mkono Base Titanium iendelee. Shukrani kwa hayo.
Nitapata maoni kutoka wazee wawili, tuanze na wa kwanza.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abdalla Mbega, mkaazi wa Magaoni Village. Mimi nashukuru kwa
Je, ardhi yako ni miongoni mwa zile ardhi ambazo zinafanywa utafiti?
ndiyo kabisa hapo Magaoni, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo imefanywa utafiti na madini imeonekana, na sisi wenyewe tumekubaliana ili tuondoe matatizo mengi katika maisha yetu, kwa sababu tunafundisha watoto wetu na uwezo pia ilikuwa ni kidogo, kwa sababu ilikuwa tunabambanya, lakini mpaka sasa kampuni inatuchukulia watoto wetu wengine wakisoma na mambo mengine ambayo yanatusaidia. Tuamshukuru Base ambaye anatusaidia kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaomba asitupe unyonge tena, kwa sababu hivyo ambavyo tunaendelea, ikiwa ataondoka kabla mipango, ametuacha pweke na atatuacha sisi tuwe wazito zaidi. Lakini tunaomba vile ambavyo tumeshirikiana, maendeleo yaendelee na kazi ifanyike, sisi tufaidike, kwa sababu sisi tukikaa mwetu mfukoni ilikuwa tuko chochote, lakini sasa kutoka huu mradi usimame, Ametuweka wanyonge, lakini tunaomba kiwe itawezekana mambo yaendelee kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Nashukuru mzee, wacha tupate maoni ya mwisho. Ukianza na majina yako.
Asante. Jina langu mimi ni Ali Bakari Mnemo au ukitaka Sheikh Ali Bakari Mnemo, nikiwa natokea sehemu ya Majikuku. Kwa kweli, jambo la kwanza tunashukuru serikali ikiwa imetuchagulia waziri ambaye ni Waziri Mvurya, tena ambaye ni kijana wa Kwale. Vile vile kulingana na kampuni hii kwa kweli kwetu inatusaidia sana na inaleta manufaa mengi, kwa sababu vijana wanapata kazi, na vile vile vijijini ambavyo katika sehemu hizo ambazo tuko zimekuwa na manufaa kwa kipindi hiki ambacho tumefanya utafiti. Kwa ajili ya ule utafiti kidogo wazee walikuwa wanang'ara, hata kwa ambaye pengine alikuwa ameoa mke mmoja ameongeza mke wa pili kwa sababu ya hii hali hii. Kwa hiyo ni moja katika jambo ambalo linatufurahisha sana. Vile vile kuna mwenzangu ambaye alitangulia akasema kwamba kumepunguza ule wizi kwa vijana, na ni kweli vijana walikuwa nazo wanaziporomosha zikiwa changa na kadhalika, kuku walikuwa habaki nyumbani, hata mbuzi walikuwa wanaenda, lakini kulingana na muda huu na sasa kama unavyoona hivi, ukiangalia mandhari utakuta watu wako katika hali nzuri, isipokuwa tu tunaomba kwa kampuni iweze kurudisha hii nafasi kwa wazee ili waweze kufaidika, na pia waangalie katika yale maangalizi ambayo wao waliahidi kwamba wataangalia vijiji baada ya mambo kuweza kufikia kikomo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Unajivutia ngoma. Kwa sekunde 30 tu majina yako.
Majina yangu naitwa Mwanamisi Hassan kutoka Bumamani. Mimi langu kuu ni kuomba tu serikali kuu iweze kupatia Base Titanium kibali kwa sababu nyingi tu, kwa sababu bila hiyo kampuni masomo ya watoto yatashinda, sababu hiyo ndio tegemeo yetu katika huku kwetu, kwa sababu ajira zitakuwa zimefunga. Kampuni ikienda, tutakuwa tuna msaada kweli? Tutakuwa tuna watoto hawatosoma, na hata pia venye tuko saa hii tutarudi nyuma zaidi ya vile tulivyokuwa, kwa sababu tushazoea. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu iweze kupatia kampuni kibali, na sisi wana vijiji tushakubaliana na kampuni kwamba iweze kuja kufanya mradi kwetu ili tuzidi kuendelea, kwa sababu masomo yatazorota na wamama pia nao watarudi vile walivyokuwa, na hatutaki irudi huko tena.
Haya.
Alafu pia tunashukuru kampuni kwa miradi mengi yenye imetufanyia, na tunaomba pia izidi kutufanyia.
Ukimalizia sasa ya mwisho.
Kuna maternity zimejengwa, funguliwa, wamama pia waweze kujifungulia pale.
Haya, nashukuru mama.
Sana.
Ni maoni tu kutoka kwa wanakijiji kutoka vijiji vinane wakizungumzia kuhusiana na ile shughuli ambayo itakuwa tamatika ya uchimbaji wa madini katika eneo hili, na vile vile wakizungumzia kuhusiana na vibali ambavyo sasa serikali imesema kuwa itatoa kuhusiana na masuala ya utafiti wa madini. Kutoka kijiji cha Magaoni, kaunti ya Kwale, mimi ni Tobias Chanji.
Na tukitoka kaunti ya Kwale tuelekee Nyandarua ambapo wakulima